Yani tuko
Sasa sisi tunajibu kwa sababu hatuko mazoezini kwa mwalimu.
Narudia tena hapa sasa ndo tunaposema tunahitaji tupate kitu ambacho watu wanasema ni opinion zako wewe, kwamba nimekupa kikosi changu, wewe nipangie wewe eneo la katikati unakwenda na nani? Una Fabrice Ngoma, una Clatous Chota Chama, una Mzamiru, una nani wanamuita nani, Kanuti. Wewe sasa hivi hatujawaona mazoezini, umefunikwa kitambaa ukasema bana, nataka mimi nipeni tu hawa nitaondoka nao. Nani unaweza kwenda naye? Nilikuwa nataka hilo tu, alafu tuone tunazungumza nini kwa sasa hivi kwa haraka.
Mimi kwa sasa hivi kwa haraka kiungo changu Ngoma lazima atakuwepo.
Ataanza. Okay.
Kutokana na uwezo wake na huko alikopita.
Anacheza na nani? Unahisi pale akicheza na nani?
Mimi pale nitamweka atacheza na Mzamiru.
Anacheza na Mzamiru.
Atacheza na Mzamiru kwenye kiungo cha chini, alafu atakuja kucheza na Chama mbele yao na Saido.
Ngoma Mzamiru. Okay. Okay.
Saido siwezi kumwacha nje.
Saido Mwezi. Pale juu maana yake anamaliza Bareke.
Sitamwacha nje. Atamaliza Baleke.
Okay, winga moja.
Winga moja mimi Klamu kwa sababu sijamuona na kutokana na historia na mifumo ya Simba na alivyokuwa amekopa huyu mtu kabla hajaondoka, nitaenda na Miquissone.
Mwalimu chaguo lake Kibu ambaye tunamuona anatokea upande ule.
Ndio maana nikakwambia sisi hatuko mazoezini. Kwa hiyo sisi tunajibu kama tuko kijiweni.
Sawa.
Mwalimu atakuja na yake kutoka mazoezini.
Sawa.
Ila sisi tunaojibu hapa, acha tujibu hivyo kwa sababu winga ni mbili sio moja.
Tunaendelea kuidiscuss Afrika, tunaendelea kuidiscuss usajili wa timu zetu. Tumewaangalia, tumewazungumzia Yanga, nafikiri mmesikia mengi. Hebu tuangalie kwa ndugu zetu, majirani zetu, wanajiita wana Msimbazi. Tarehe 6 wana jambo lao. Tarehe 6 wanakwenda kufunika ile siku ya mwananchi. Sasa hebu tuone usajili wanaokwenda kutupa, package wanayokwenda kutupa. Je, ni package ambayo tunahisi kweli Simba amedhamiria safari hii kuingia fainali? Kwa sababu nafikiri ile kuingia fainali kwa Yanga kwenye ile CAF Confederation imemboost Simba kuona sasa kwamba hapana, mimi siwezi kudhalilika na kwa jirani yangu. That's imekuwa ni fundisho. Nirudi kwako ndugu yangu. Unaionaje Simba? Usajili uliofanya, shamla tunazoziona sasa hivi kwenye media zingine, unahisi Simba anakwenda kuwa best? Nimesikia juzi wamemshusha Luis Miquissone. Je, ni Miquissone yule ambaye tunamfahamu sisi? Je, ni Miquissone ambaye atakuja kuperform vile tunavyofikiria sisi? Hebu tupeni maoni yenu nyinyi wadau ambao mtaani mmekuwa mkisikia mengi.
Ya, kuhusu usajili wa Simba, mimi binafsi na imani kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba katika usajili wa hizi timu asasa hizi tatu, Simba, Yanga na Azam, mimi nina matumaini kwamba watakuja kuonesha kitu. Ya, na tukirudi kwenye usajili wa huyu bwana Miquissone, Miquissone anaimbwa kutokana na historia aliyoondoka nayo. Sawa?
Nakubaliana na wewe.
Ujue mpira ulivyocheza hapa, ulivyoenda kucheza kule, kuna vitu vingi vitakufanya either uendelee ku maintain kiwango chako ulichotoka nacho hapa, ukaoneshe pale, au uzidishe au udrop. Zote ni hali za mpira.
Hapo hapo nikuulize swali.
Ndio.
Nitajie mchezaji yoyote ambaye alitoka ndani ya ligi kuu akaenda nje, then akarudi kwenye timu alafu akaperform, akabaki kwenye kiwango kile kile. Najua wengi tutakimbilia kwa Clatous Chota Chama. Je, Chama yule tunayemfahamu ni Chama huyu ambaye tunamuona? Ndio maana narudi kwamba mchezaji kuondoka, Miquissone ameondoka. Je, tumemuona kwenye uchezaji wake? Nataka tuzungumzie ingizo lake kwenye timu, kutakuwa na impact gani? Anaweza kuwa na impact na atakuja kuingia first 11 direct? Ndio swali langu lilikuwa liko hapo.
Ya. Kuhusu yeye kuwa first 11 kwenye timu itategemea na performance yake. Kwa sababu timu ya kwenda kucheza mechi inapangwa mazoezini.
Sahihi. Exactly.
Umemshawishi vipi mwalimu?
Mwalimu. Yeah, sure.
Na walimu aliyokuwa nao Miquissone kipindi kile sio huyu aliyepo wakati huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu aliyepo wakati huu akumbuka ameikuta timu tayari. Kuna wachezaji wake ambayo kashawakuta pale ambao of course wengine tushawaona kawakitia mizizi akina Kibu Denis, yeye kashawakubali kwamba ni wachapakazi wake. Sasa ni swala lake yeye Miquissone anakuja kumshawishi vipi mwalimu.
Mimi nitakuwa na maswali leo, nitakuwa na maswali mengi ndugu zangu.
Ndio.
Unahisi Miquissone ni ingizo la mwalimu?
Au Miquissone ni shinikizo la viongozi? Au Miquissone ni shinikizo la mashabiki? Mnaionaje hiyo?
Ya, kwa mpira wetu wa Kitanzania vyovyote itakavyokuwa, lakini mchezaji umeletwa.
Bado hujanijibu, nimeuliza swali. Miquissone unahisi ni ingizo la mwalimu au ni ingizo la mashabiki au ni pressure ya viongozi kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwetu, tumekuwa naye, tunajua siasa za mpira wa Kitanzania. Swali langu liko hapo, wewe kama mtu ambaye unafanya analysis, leo tuko kijiweni kwenu, wewe kwa mawazo yako unahisi Miquissone ni chaguo la mwalimu?
Ya, majibu yangu yako hivi. Mwanzo tulizungumzia mawinga walioondoka Yanga na mawinga waliokuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Je, tunawakompea vipi?
Sawa sawa.
Na mpaka wakati huu mimi binafsi na kwa maoni yangu na maoni ya watu wengine wengi wengi tu wadau wa soka wengi wengi kwa maoni yao, tangu Miquissone aondoke, Simba haijawahi kupata winga wa kiwango kile. Wanakuja watacheza kwa viwango vyao, lakini kufikia ile cream aliyokuwa ameiseti standard yake bado haijafikiwa.
Pole mama.
Sasa kutokana na hilo ndo maana ile tumaini lile aliloondoka nalo Miquissone bado liko ndani ya wanasimba kwamba huyu akirudi, mwalimu kama akimkubali, akajituma mazoezini, akarudi kwenye level zake zile zile, anakuja kuwa msaada regardless ni hitaji ameletwa na viongozi au ni pressure ya mashabiki au ni hitaji la mwalimu mwenyewe.
Bado yani tunarudi kwa kumbe timu zetu za Kitanzania hawa makocha wetu sio mameneja, maana yake ni makocha tu kwamba wao wanapangiwa, nimekuletea Kibnesi, nimekuletea sijui Shabalala, umemkuta huyu lazima awe first 11. Asante dada. Unahisi kwamba walimu wetu huwa hawanunui wachezaji, wanawakuta wachezaji kwa ajili ya kuwafundisha wachezaji. Je, tunakubaliana hilo kwamba usajili wa timu zetu basi ni shinikizo la viongozi, sio mwalimu?
Of course ndio, kwa sababu hata viongozi wenyewe, kwa mfano ukizungumzia Simba, walishatoka wenyewe viongozi wakajinasibu kwamba sisi coach atashirikishwa, atakuwa sehemu, lakini hatuwezi kumwachia jukumu 100% kwa sababu yalishawahi kuwakuta ya kuwakuta.
Asante dada. Okay.
Kwa mfano msimu uliopita Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, nawatolea mfano, walipiga sana mapanga wachezaji wengi na wakawa wanasema kuanzia kipindi hicho wanabadili mifumo yao ya usajili.
Sawa. Okay.
Usajili unarudi ndani ya viongozi, na sababu zikawekwa kwamba siku hizi kuna hiki kitu, unamleta coach, yule wakala aliyemleta anayemsimamia huyo coach ana wachezaji wake wako pending.
Okay.
Sasa atakapomleta yule coach anamwambia kabisa, wewe unakupeleka Kaizer Chiefs, lakini nyuma nina wachezaji wangu watatu, hakikisha unawahitaji wanakuja hapo.
Okay.
Ndio michezo iliyokuwa inafanyika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilivyo rewind kurudi nyuma alichokuwa akiongea kiongozi mmoja wa Simba, aliongea kabisa clear, nikaona hiki kitu kina ukweli ndani yake.
Ikitokea timu inaferi, leo tumeona Yanga, amini Simba wamemleta kiungo Fabrice Ngoma. Kwa upande wa pili Yanga ilisemekana kwamba huyu mtu alimkataa kwa pendekezo la Ibenge nafikiri na makocha wengine wengine kwamba huyu bwana ana injury nyingi. Sasa tumeona Luis Miquissone mpya, tunaambiwa huyu Ngoma majeruhi mengi. Hawa watu wengine tumewaona wakiwa ASEC Mimosas kama yule nani anaitwa Okram, eh?
Kramo.
Yes, Okramo nafikiri, yeah. Tumemuona lakini sidhani kama ana quality ile ambayo Watanzania tunataka, kwa sababu mipira ya Kitanzania imetawaliwa sana na promotion. Wewe mchezaji akiwa na promo kubwa hata kama ajui basi anakuwa mchezaji. Je, unahisi hawa wachezaji waliosajiliwa Simba, tukianzia na Luis Miquissone, au Okram, tukija kwa Fabrice Ngoma, nafikiri kuna beki mwingine Simba walimleta pale, wachezaji ambao wameshuka hawana promo kubwa sana. So tunahisi wanakwenda kucompete kwenye klabu bingwa? Tunaiona Simba ile ambayo tumeizoea? Ndio ilikuwa hoja yangu.
Of course promo ni siasa tu za mpira.
Sawa sawa.
Mimi kwa maoni yangu na mtazamo wangu, promo ni siasa za mpira. Kwa mfano tuzungumzie usajili tulionao hapa karibu. Katika usajili wa Yanga Afrika, mchezaji aliyekuwa ingizo lenye juzi tumeona kwenye mechi ya Mwananchi. Mechi imeisha tu, hata ukiingia mtandaoni mtu anayeimbwa ni Max Nzengeli. Ndiye alifanya kitu cha kushtua kwamba huyu jamaa pamoja na kutomuimba na kutompa promo, kumbe ana kitu cha hivi.
Ni kwa sababu ligi yao ilisimama, alikuwa na miezi mingi sana hajacheza mpira. So unahisi wale tunasema hivyo kwa sababu tumewaona.
Maingizo yao tumeyaona. Promotion inategemea na timu ilijipanga vipi kumpromote mchezaji. Nafikiri hata swala la Mkude ilikuwa promote sana Yanga kidogo kidogo, mwishoni kawa kubwa. Sasa je, ingizo la Simba, mchezaji ambaye nimeona watu wanashindana kuzima promo kwa sababu Simba wamemtambulisha Miquissone kipindi ambacho Yanga wako kwenye piki ya siku ya Mwananchi. Amuoni kama Simba pia walikosea? Kwa sababu sasa hivi tufikie sehemu tuone Yanga na Simba, Azam, Singida wakiuza jezi za wachezaji zenye majina. Sasa hivi huu utawala wa timu zetu ni siku inapofika kipindi cha kununua jezi, tunanunua jezi ambazo hazina majina, tuna print majina yetu. Lakini tofauti na wenzetu Ulaya, hatuoni kama tunashusha value za wachezaji. Leo hii Singida au Azam wanashindwa kutambulisha mchezaji, wanasubiri kuangalia Simba na Yanga zimefanya nini kwanza. Tumeona hata jezi, mimi nasubutu kusema jezi ambazo zimefanya vizuri kwenye swala la quality, mimi naweza kuwapa Namungo, Azam na Singida.
Yes.
Jezi zao ukiziangalia hata kwenye quality ni jezi moja bora sana, lakini kwa sababu hawana watu, hawana nini, ndio tunarudi kwenye swala la promotion. Leo tunazungumzia usajili, tunataka tuiangalia squad kwa ujumla wa Simba. Tukaanza na Luis Miquissone, mnasema kwamba tusubiri ingizo la mwalimu. What if kwa wachezaji wengine?
Yeah. Usajili, unaposajili mtu unakuwa na matumaini naye.
Sawa sawa.
Anakuja kukupa nini? Hayo ni matokeo ya mwalimu kutoka mazoezini mpaka mtu mwenyewe yeye binafsi.
Okay.
Hapa kuna squad iliyokuwepo. Of course Simba kilichokuwa kinaikwamisha toka msimu uliopita ilikuwa na kikosi kifinyu.
Sawa sawa.
Yaani walikuwa na limitation kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Kwamba okay, sasa Kibu Denis kashafeli, nimemweka leo hana siku nzuri kazini. Namtoa, sababu yake ni nani? Ukiangaza nje huoni. Namtoa Sakho, sababu yake ni nani? Ukiangaza nje huoni. Saido nikimtoa namsimamisha nani pale? Huoni. Kwa hiyo hao watu waliokuja sio kwamba lile tumaini limezama kwao, hapana, kwa sababu Simba, mimi ukizungumzia Simba msimu uliopita, Simba alikuwa na timu nzuri. Ila tu ni kwamba walikuwa na limitation ya kikosi, kwamba wale walioanza wakishafikia uwezo wao ni pale tu, wa kutoa pale kusogeza kule ni nani? Humuoni. Ndio hicho kitu walichokifanya, kwamba tunaongeza squad.
Unahisi Simba iliferi klabu bingwa mwaka jana kwamba kutokuwa na squad kubwa ndio imewafanya Simba wafeli, au Simba ilikutana na timu ambayo yenye ubora zaidi yake na iliinvest zaidi yake?
Of course mimi naweza nikasema yote yanawezekana. Kutokuwa na kikosi kipana. Kwa mfano ukizungumzia hii mechi ya mwisho, Simba alienda kucheza na Wydad nyumbani kwake. Mpaka mechi inaisha, Kibu Denis uliona mpaka alienda kutoka kwa sababu yani ni force. Lakini kiuhalisia yule mtu alitakiwa awe amefanyiwa sabu mapema, kwa sababu ulikuwa unamuona kabisa ametimbwa na ameumia, anaonyesha kwamba hayuko fit kuendelea na mchezo. Lakini unamtoa nje unakwenda kumleta nani? Ndio hicho kitu niko nakizungumza.
Unahisi hili ingizo jipya sasa linakuja kukupa linaweza likawapa Simba likawapa matumaini kwamba sasa tumeleta watu ambao wanaweza kutupa matokeo, kwa sababu tunavyozungumzia winga tumemtoa Okram aliondoka.
Ndio.
Anaitwa Okra, yes, Okra aliondoka.
Ndio.
Tunaona sasa hivi yule bwana mdogo alikuwa chezi anakaa nje, wanamuita nani jina lake?
Sako.
Sako. Lakini bado kulikuwa kuna mwingine nafikiri ni Malawi, nani? Banda.
Banda.
Yes. Sasa ukiangalia hao aina ya cheza wote walikuwa wanacheza ni wings ambazo ni za kisasa. Lakini Simba niweze kusema walifeli. Naweza kutumia lugha hiyo kwamba walifeli kwa sababu nyingi, injury ambazo ziliwakuta. Sasa tumeleta maingizo mapya. Je, watakopi mfumo wa mwalimu? Je, kama sio mahitaji ya mwalimu, timu inapofeli, kwa nini alaumiwe mwalimu ikiwa yeye ilikuwa sio chaguo lake? Ndio maana nimejaribu kuuliza, mnahisi maingizo haya kwenye Simba ni chaguo la mwalimu? Na je, kwa mnavyofahamu au kwa utashi wenu, kwa kuwafahamu wale wachezaji, wanaweza kukliki kwenye mfumo wa mwalimu? Je, wanaweza kuipa matokeo Simba? Ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukijua.
Sasa unaposajiliwa mchezaji, tumeshazungumza mifumo ya usajili hapa, namna ilivyo. Utake usitake itakuwa hivyo. Si ndio mfumo walioupanga tayari? Kwa hiyo wewe watakuletea watu. Wewe si ndio mpishi huko jikoni? Watu wamenunua mchele wamekuletea. Sasa pika, unatuletea bokoboko na tupikia pilau. Kitakachotoka jikoni kumfikia mlaji ndio tutabaini. Huyu tulileta mchele.
Kama tunajiamini kweli tulileta mchele mzuri na mpishi wetu ni mzuri, atatutolea chakula kizuri. Mchezaji atatoka uwanja wa mazoezi atakuja kutuonyesha kitu positive kwenye mechi. Kwamba tulimleta Onana tukimtegemea afanye kitu hiki, kakutana na mpishi wa kumpika kufanya kitu hicho, ndicho anachokifanya. Lakini tulimleta Onana tukibunibuni kwamba anaweza akafanya, hatuna uhakika.
Tuende kwenye eneo la midfield. Mnahisi, labda unisaidie, unahisi eneo la midfield la Simba kuna watu kama wanne na waona wakiwa kwenye eneo lote kuanzia namba 10 kushuka chini. Nani tunahisi anaweza kuperform pale? Kuna Clatous Chota Chama, kuna Saido, kuna Kanuti, kuna Mzamiru, kuna Ngoma.
Kanuti, kuna Mzamiru,
Watu watano. Unahisi mwalimu anaweza kuwatumia wote kwa pamoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa je, ni nani anakwenda kubuild kwenye ile timu pale kwa experience tu? Hebu nisaidieni hapa na ingizo hili jipya la mwalimu ambalo ametuletea pale Fabrice, mtaalam Ngoma.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho sisi tunatakiwa tukitambue. Katika wakati ambao Robertinho atakuwa na wakati mgumu ni wakati huu kocha wa Simba. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukiangalia Simba ina winga zaidi ya 8. Winga zaidi ya 8.
Zaidi ya nane.
Kwa hiyo kitu kinakuja hivi. Mimi ninavyojua viongozi wa Simba kitu walichokifanya ni kitu kimoja. Ukiangalia katika usajili waliofanya Simba, unapozungumzia Simba kwamba kusajili, masuala ya kusajili, si hatuwezi, kwa sababu Simba wametoka hadharani wakasema wamemsajili mtu ambaye ni scout. Sasa kama scouting ndio alitumia labda kuwaleta wale wachezaji ambao wamewaingiza, au kama sio masuala ya kisiasa kuwaleta wale wachezaji, basi yawezekana ndio katumika kwa ajili ya kuwaleta wachezaji. Hiyo ni mahitaji ya klabu au mahitaji ya timu.
Mimi naipanga timu.
Yeah.
Mimi naipanga timu Simba. Naiona Mzamiru akianza na Kanuti. Yaani na, sorry, Mzamiru akianza na Mzamiru akianza na nani? Na Fabrice Ngoma kwenye eneo la deep line la chini. Lakini juu yake namuona Clatous Chota Chama. Winga moja namuona Miquissone, winga moja namuona yule Akram. Sasa je, tunarudi kuna Luis Miquissone, wewe umepewa Simba. Watu wawili nakutajia. Yule kijana ambaye anaitwa Okra, mimi jina lake lile Klamo, anaitwa Club, sorry, jina lake wewe linanitoka sana.
Kramo. Au Beni Kramo.
Clam Miquissone, wewe unakwenda na nani kwenye upande wa swali langu?
Mimi nadhani kwanza nikwambie kitu kimoja mimi. Swali ni
Nataka jibu. Umepewa swali, unakwenda na nani? Clam au Miquissone?
ndio maana nikatangulia kukwambia kwamba ili uperform kwenye kikosi lazima uonyeshe kwenye mazoezi.
Nataka utashi wako.
Ya utashi wangu.
Nitajie mmoja.
Mfano mimi naenda na kikosi kwa sababu ukiangalia
Nitajie mmoja, unakwenda na nani?
katika hao mawinga wawili.
Nimekutajia wawili, Clam nimekutajia na Luis Miquissone.
Yeah.
Wewe unakwenda na nani?
Mimi pale kwa sababu bado mfumo mtakao kutumia.
Wote ni wapya, wote ni wapya.
Basi mimi nitaenda na Akram.
Wote na Clam. Bwana huyu anatuambia Miquissone yeye atamweka nje.
Yeah, nitaenda na Akram kwa kwangu.
Hebu ndugu yangu tuambie, wewe umepewa timu pale katikati, unakwenda na nani? Kwenye kiungo tunamzungumzia Mzamiru, tunamzungumzia Ngoma, lakini bado utakuwa na Kanuti. Nani unahisi anaweza kakaa katika wale watu watatu? Nitengenezee double pivot ya watu wawili.
Ya, jibu nitakupa, lakini kwanza kuwa mpole.
Sawa.
Tunapopanga timu tunaanzia mazoezini.
Sawa, wewe mazoezini haupo. Hapa tunafanya prediction.
Sipo.
Yes, sawa.
Ndiyo maana nakupa mfano kwanza. Ndiyo maana katika washambuliaji wa Simba sisi tulioko nje tulikuwa tunalaumu sana. Kwa nini kocha katika mastreka waliokuwepo anapenda sana kuanza na Mugalu? Lakini sababu ilikuwa ni moja, Mugalu anashawishi kwenye mazoezi.
Yaani tuko
Sasa sisi tunajibu kwa sababu hatuko mazoezini kwa mwalimu.
Narudia tena. Hapa sasa ndo tunaposema tunahitaji tupate kitu ambacho watu wanasema ni opinion zako wewe. Kwamba nimekupa kikosi changu, wewe nipangie wewe eneo la katikati unakwenda na nani? Una Fabrice Ngoma, una Clatous Chota Chama, una Mzamiru, una nani wanamuita nani? Kanuti. Wewe sasa hivi hatujawaona mazoezini. Umefunikwa kitambaa ukasema bana nataka mimi nipeni tu hawa nitaondoka nao. Nani unaweza kwenda naye? Nilikuwa nataka hilo tu alafu tuone tunazungumza nini. Kwa sasa hivi kwa haraka.
Mimi kwa sasa hivi kwa haraka kiungo changu Ngoma lazima atakuwepo.
Ataanza. Okay.
Kutokana na uwezo wake na huko alikopita.
Anacheza na nani? Unahisi pale akicheza na nani?
Mimi pale nitamweka atacheza na Mzamiru.
Anacheza na Mzamiru.
Atacheza na Mzamiru kwenye kiungo cha chini, alafu atakuja kucheza na Chama mbele yao na Saido.
Ngoma Mzamiru. Okay. Okay.
Saido siwezi kumwacha nje.
Saido mwezi. Pale juu maana yake anamaliza Bareke.
Sitamwacha nje. Atamaliza Baleke.
Okay, winga moja.
Winga moja mimi Klamu kwa sababu sijamuona na kutokana na historia na mifumo ya Simba na alivyokuwa amekopa huyu mtu kabla hajaondoka, nitaenda na Miquissone.
Mwalimu chaguo lake Kibu ambaye tunamuona anatokea upande ule.
Ndio maana nikakwambia sisi hatuko mazoezini. Kwa hiyo sisi tunajibu kama tuko kijiweni.
Sawa.
Mwalimu atakuja na yake kutoka mazoezini.
Sawa.
Ila sisi tunaojibu hapa, acha tujibu hivyo kwa sababu winga ni mbili sio moja. Wewe umenipa winga ya kwanza.
Ni mifumo. Kuna sasa hivi tunazungumzia mifumo.
Ndio.
Kuna mifumo ambazo ni typical wings, lakini tuna mifumo ambayo ni midfield zinakwenda kucheza pembeni, lakini zinakata ndani.
Kuingia deep.
Kama tunavyoona kipindi chetu kinaitwa Story za Mtaani. Ndugu zangu wanajaribu kuwapa challenge na nini. Tulikuwa tunajaribu kuzizungumzia timu mbili, Simba na Yanga. Lakini tunarudi tena hapa, nafikiri tuna watu kama Azam. Tumekuwa tukiwasikia tu wako kimya, lakini nafikiri ndio timu ambayo inakuja kucompete sana, kwa sababu hapo kesho kutwa tu tunakwenda.